Sana mwenyekiti, wewe kama mlezi wetu wa chama, wewe kama baba yetu wa chama, ninakuomba uwe mstari wa mbele kwenda kuzungumza na wananchi wote wa Chama cha Mapinduzi, kwenda kuzungumza na wananchi wote wa Ngara kwa nafasi yako pamoja na kamati yako ya siasa. Utuombee msamaha kwa sisi tulipokoseana, sisi wagombea, utuombee msamaha kwa ambapo niliokosea, na hata wale waliotukosea sisi tayari tumekwisha wasamehe. Tukatafute kura za Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi wapate kura nyingi sana za kishindo kama ambavyo tumekuwa tukifanya Ngara kwa miaka yote. Ndugu mwenyekiti, najua tuna madiwani wa kata 22 pamoja na wengine wa viti maalum. Katika wale madiwani wa kata 22 najua kuna wengine ambao katika mchakato wa kura za maoni hawakuniunga mkono. Mheshimiwa mwenyekiti, wale madiwani mimi katika kitu ambacho nitaenda kuwa disappoint madiwani wale walioniunga mkono, naomba nitaanza kusikiliza wale ambao walikuwa hawaniungi mkono ili niweze kujua wapi ambapo natakiwa nirekebishe ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo wale madiwani ambao mlikuwa mnaniunga mkono, naomba msije mkajisikia vibaya kuona nina ukaribu na wale madiwani ambao walikuwa hawaniungi mkono. Nataka tufanye kazi kwa pamoja kwa ajili ya halmashauri yetu ya Ngara, kwa ajili ya wananchi wa Ngara. Kwa hiyo lazima tuwatumie wale, watuambie tulikuwa tunakosea wapi, turekebishe wapi na tuwe tu kitu kimoja. Wale wote ambao tuligombana kwa kutumiana kwenye simu, sitawataja sehemu yoyote, hiyo ni siri yangu na wao. Lakini naomba niwaambie sisi ni kitu kimoja, mbunge bila diwani hauwezi kutoboa. Kwa hiyo naomba ushirikiano kwa madiwani wote wa viti maalum pamoja na madiwani wote wa kata 22, tukafanye hii kazi kwa pamoja. Na mimi niko tayari, diwani yeyote ambaye atanihitaji muda wote kwa lolote, mimi nitafika, tuweze kusaidiana kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi, tuweze kutafuta kura zao, lakini vile vile tukiweza kutanguliza mbele maslahi mapana ya Wanangara. Ndugu mwenyekiti, pamoja na yote na ugeni watu waliokuwa wanasema kuhusu mimi, wengine wakadiriki kusema kwamba mimi bado ni kijana mdogo. Ni kweli mimi ni kijana mdogo, inawezekana kwa umri, lakini sio kijana mdogo kichwani. Mimi mbunge tunaye na tunatamba naye. Tusiwe wanyonge tukiona mgombea wa upinzani sijui ni nani. Nyie waambieni jamani, acheni ule moto ni mkali sana, msiguse. Kwa hiyo baada ya kusema mwenyekiti, mimi naomba niwashukuru tena sana. Tutakuwa pamoja ndugu zangu Wanangara. Mimi nilikuwa nafanya kazi Dar es Salaam, nilikuwa nimeajiriwa na Chama cha Mapinduzi kimetuambia kwamba mwanachama wa Chama cha Mapinduzi au kiongozi wa Chama cha Mapinduzi lazima awe na kazi yake inayompatia kipato. Sasa kazi yangu niliyokuwa naifanyia nilipata kibarua Dar es Salaam. Kwa hiyo hakuna namna ningeacha. Ningekaa hapa Ngara ningekuwa ombaomba, nisingeweza kuwakilisha vizuri. Lakini sasa hivi nyinyi ndio mmenipa ajira. Nitakuwa na nyinyi asubuhi, nitakuwa na nyinyi mchana na nitakuwa na nyinyi usiku. Wakati wa jua, wakati wa mvua, wakati wa starehe, wakati wa huzuni, nitakuwa pamoja na nyinyi. Na hivi tunavyozungumza tayari nimekwisha hamishia makazi yangu rasmi Ngara, muda wote nipo, mtakaponihitaji napatikana. Lakini mimi kaka yangu Ndaisaba kama ni mjasiriamali amesema, lakini tunaomba kila utakapopata nafasi njoo utusaidie tukaombe kura za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tukaombe kura za madiwani wetu, tukaombe kura za mbunge. Naomba kama nafasi takuruhusu. Na sisi katibu, jana kwenye mafunzo tuliambiwa kuhusiana na kampeni manager. Tutafikisha ombi letu kwa mheshimiwa, kama litamfaa basi.
Ameshakubali.
Sasa unamkubali? Basi atakuwa kampeni manager wetu, na kama hatakuwa na nafasi atakaimisha kwa mwingine.
CCM oye! Naombeni wote kwa pamoja tuungane, tumshike mkono, tumuunge mkono, tumchangie kwa hali na mali. Mimi kama mwana CCM nitakuwa mstari wa mbele kumsaidia ndugu yangu Dotto Jason Bahemu ili aweze kutimiza majukumu yake na tuweze kumuongeza mitano tena. Ndugu zangu, mimi nimekwisha ridhika, mitano mlionipa ilinitosha, na siku nashinda, aliyekuja kunipa mkuki ni mzee Bahemu, baba yake na Dotto Bahemu. Ule mkuki tutaurudisha.
Nitaurudisha kwa Doto. Sisi tumsaidie Doto, tusianze kumtengenezea majungu. Kazi iliyoko mbele yetu ni moja. Kuna watu walihisi wakiona kwamba jina la kwangu halikuletwa nitanuna. Sijawahi kununa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kuna watu walikaa vikao, sasa tumshawishi Ruhoro aende upinzani ila mchallenge Doto. Siwezi kwenda upinzani. Kuna watu walisema Ruhoro tulia, miaka 5 ikifika nitagombea. Sigombei. Leo nataka niwaambie ukweli. Kama Doto ni kijana mzuri, mtanashati, nguli, msomi, mwenye network mpaka amewahi kukaa na rais. Kazi niliyokuwa naifanya mimi, mikoba yote nimekwisha mkabidhi Doto Jason Bahemu.
Bana, mambo vipi? Naitwa Uncle G na niko na Mwafrika ambaye katika siku ya leo amekuja kitofauti kabisa. Mara nyingi mimi nimekuwa nikichambua mambo ya siasa, mambo ya kijamii, uchumi na mambo mengine kama hayo, lakini kwenye mambo ya michezo Mwafrika ndo mara nyingi amekuwa akiwa ndo mchambuzi. Lakini siku ya leo tumebadilishana kijiti. Mimi nipo kwenye kutangaza kipindi hiki, lakini yeye yupo kwa ajili ya uchambuzi. Na leo ni tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2025. Tunaona tayari mbilinge mbilinge ama sarakasi za kuelekea Oktoba kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025 zinaendelea. Na sasa katika siku ya leo tunajikita upande wa Chama cha Mapinduzi ambapo tunaona sehemu mbalimbali ambao wameteuliwa kwa ajili ya kupeperusha bendera ya chama hicho tayari wanachukua na kurejesha fomu. Na sasa katika siku ya leo tunamwangazia mteule katika jimbo hili la Ngara ambaye katika siku ya leo tumeona shamra shamra nyingi. Kiufupi siku ya leo wilaya ilikuwa imechangamka baada ya kuteuliwa kwa Doto Bahemu ambaye ataipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi upande wa jimbo la Ngara. Sasa tunaangazia tukio ambalo limefanyika siku ya leo na Mwafrika yuko tayari kwa ajili ya kuelezea kwa kifupi. Tuanzie msafara wa siku ya leo ulianzia sehemu gani na hali ilikuwaje?
Naam. Na kwanza kwa watazamaji wa Simamia TV wafahamu tu kwamba Doto Jason Bahemu alitangazwa hivi karibuni kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi ambapo alikuwa na wenzake watano.
Kwa maana wote walikuwa sita.
Wote walikuwa sita jumla. Kwa hiyo akapenya yeye na tumeona rasmi leo amechukua fomu. Lakini sasa tukianzia msafara kwa ratiba iliyopo, alianzia nyumbani kwao
Murugarama.
pale Murugarama, kata ya Mabawe wilayani Ngara. Alianzia pale msafara ambapo baadhi ya wanachama na viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi waliungana naye na wananchi wengine kutoka pamoja na familia yake pia, alikuwa baba yake, mama yake, shangazi yake na ndugu zake wengine walitoka kuanzia Murugarama, pia wakaenda wakafika njiani, pia kuna sehemu kidogo walisimama kusalimia, alisalimiana na wananchi ndugu Doto Bahemu, huyu mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa ubunge jimbo la Ngara. Lakini pia baada ya hapo tumeona shamra shamra, wananchi walikuwa hususan wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM Ngara walikuwa wakionyesha upendo wao wa dhati kwa kuandamana naye aliposhuka pale katika ofisi za chama cha CCM wilayani Ngara, katika ofisi yao ya chama ya wilaya ambapo wananchi wengi walimpokea.
Wilaya.
Nadhani wao wanachama sasa, wanachama wa Chama cha Mapinduzi walimpokea, wakaongozana naye mpaka ofisi ambapo pia pale alienda.
Ambao ni wanachama
Unajua ukishafika ofisi lazima uingie kwenda kusaini nini hivyo ya chama.
ya chama.
Kwa akafika ofisi ya chama pale akaenda kusaini nini hivyo, baadaye akatoka kwa na utaratibu wa ratiba nyingine sasa ya kutoka pale ofisi za chama za wilaya kuelekea kwenye ofisi za halmashauri ambapo kwenda kuchukua fomu.
Ambapo kulikuwa na ka distance fulani hivi kuelekea ofisi za halmashauri.
Kutoka ofisi ya Chama cha Mapinduzi mpaka ofisi za halmashauri.
Kwa hiyo kulikuwa na tunasema matembezi, maandamano ya amani ya kwenda kuchukua fomu. Kwa hiyo wanachama wa CCM wengi mamia kwa mamia waliungana naye, lakini pia tunakumbuka pale walikuwa viongozi wa chama mbalimbali. Kwa hapo aliungana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndugu Mwalimu Ndairagije huyu, lakini pia alikuwepo katibu wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wengine, lakini pia mstaafu, mbunge mstaafu wa jimbo la Ngara ndugu Ndaisaba George Luholo pia alikuwepo.
Chama Mapinduzi. Mbunge mstaafu.
Na wakaongozana moja kwa moja. Msafara nadhani ulienda mpaka na barabara pia kama zilikuwa zimejaa hivi, wote ilikuwa ni kijani, tunasema Ngara ilikuwa CCM tupu kwa upande huo, kaenda mpaka ofisi za halmashauri. Nadhani pia watazamaji pia watapata kushuhudia hapo ilivyokuwa. Kufika ofisi za halmashauri pale, wananchi wanachama wa CCM walibaki nje, waliingia viongozi wachache na waandishi wa habari. Tulipata nafasi tukaingia mpaka kwenye ofisi za halmashauri, ambapo alikutana na wakurugenzi mkurugenzi ambaye anasimamia uchaguzi, lakini pia na wakurugenzi wasaidizi wanaoratibu uchaguzi huu upande wa hapa Ngara pia alikutana nao. Kwa hiyo wakawa kuna utambulisho pale. Mkurugenzi wa msaidizi mkurugenzi wa uchaguzi alitambulisha timu yake, baadaye pia mkurugenzi wa mkatibu wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia katibu tunafahamu pia ni mkurugenzi wa uchaguzi kwa upande wa Chama cha Mapinduzi kiwilaya, pia alitambulisha safu yake pale, na baadaye tukaona amekabidhiwa fomu, akasaini pia pale baadhi ya document, akapewa fomu zake pale, sijui mnahitaji ule mfuko mzima ule wa karatasi, document zote zinazohusiana na fomu na mambo ya maadili na nini hivyo, akamkabidhiwa, kisha akatoka nje.
Na ndo tuseme ndo dokumenti zote zinazohusiana na fomu.
Msafara tena ukarudi kwenye ofisi za Chama cha Mapinduzi pale wilaya Ngara mjini. Kwa baada ya kufika pale kulikuwa na zoezi la kuzungumza viongozi, lakini wateule pia walipata nafasi, hususani madiwani, lakini tuliona alianza mwenezi alizungumza kidogo kusalimia, akampisha katibu akazungumza, mwenyekiti akazungumza, tukaona wakamkaribisha mbunge mstaafu, katibu alimkaribisha mbunge mstaafu, naye alimwaga maneno pale, alizungumza mambo alivyokuwa nini na mambo ya timu nini, baadaye akasema timu zimeisha pia. Tukaona baada ya hapo akapewa nafasi
Mteule.
mteule sasa pia akazungumza jinsi ilivyokuwa, na sana sana aligusia kwa sababu tunafahamu kwenye hizi harakati watu wanakuwa na makundi kwenye chama, huyu kundi hili kundi hili. Akazungumza namna pia alivyoumia watu, akagusia hata kuna mtu aliwahi kumtumia message kumwambia bwana wewe utoboi, vitu kama hivyo. Lakini baadaye mwisho wa siku akazungumza tu kwamba sote tumeumizwa, lakini baada ya chama kumteua mtu mmoja ambaye ni yeye mwenyewe Doto Jason Bahemu, sasa kuzika tofauti zao zote na kuzika makundi yote, kwamba CCM kwa sasa wawe kitu kimoja na kumpigania viongozi wao waliopitishwa kwenye Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya urais, ubunge na udiwani, ikapita na wakapewa nafasi pia, kwa sababu pia wakati anazungumza huyu mgombea wa Chama cha Mapinduzi Doto Bahemu kwa nafasi ya ubunge alisema yeye kwa madiwani wa kata 22 na wale wengine wa viti maalum kwamba anafahamu kuna ambao walikuwa na makundi yao, wengine waliweka wazi, wengine hawakuweka wazi, kwamba makundi yao hayo yalikuwepo, lakini yeye anachosema kwa sasa wavunje makundi, lakini kwa wale ambao walikuwa hawamuungi mkono atawapa kipaumbele, na amewaomba hao ambao walikuwa nao bega kwa bega kwamba wasijisikie vibaya.
Kipaumbele.
Kwa nini anawapa kipaumbele? Anataka kujua kwa nini walikuwa hawamuungi mkono, lakini wajue wapi wanaweza labda walikuwa wanakosea ili wasonge mbele. Kwa hiyo wakapewa nafasi sasa pia baada ya kumaliza madiwani mmoja mmoja pale ambao wameteuliwa kwenye Chama cha Mapinduzi walizungumza waliokuwepo, kila mtu alizungumza kwa nafasi yake.
Waliokuwepo.
Kwa hiyo baada ya hapo tukio ilikuwa ni kutoka tena kwenye ofisi za Chama cha Mapinduzi kuelekea katikati mule, kupita stendi ya mabasi pale Ngara mjini, lakini kupita kwenye mitaa mule Ngara mjini kwa matembezi ambayo tumeona Mteule wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya ubunge ndugu Doto Bahemu aliongozana na akiongozwa na katibu wa chama alikuwepo cha wilaya, mwenyekiti na wengine, lakini pia mbunge mstaafu alikuwepo.
Mm.
Kwa waliongozana mpaka pale Nakatunga.
Mm.
Kufika pale magari ndio kuchukuliwa basi magari, kila mtu alipanda kwenye magari ambayo alikuwa amekuja nalo, mpaka na viongozi wenyewe moja kwa moja mpaka nyumbani kwao.
Mm.
Sasa nyumbani pale Murugarama, ambapo kulikuwa na hafla fupi, tunasema kitu kama hicho, hafla si ndio sherehe hivyo
Yani, ya. Tuseme ni sherehe fupi ambayo imeandaliwa kwa ajili ya watu kula na kunywa, lakini pia kuwashukuru ndugu zake wa Murugarama ambao na wanachama cha Mapinduzi, lakini pia kuwashukuru kwa sababu ni sehemu anasema amezaliwa, amelelewa na shughuli nyingi, anasema amechunga mbuzi, ng'ombe na wengine.
kulikuwa na misosi kula na kunywa, kuwashukuru ndugu zake Murugarama na wanachama wa CCM.
Kwa hiyo nadhani walioitwa pale kwenye shughuli ile walikuwa ni watu wa Murugarama na watu wa jimbo zima la Ngara.
La Ngara.
Lakini swali langu la kwanza, tumeona mbunge mstaafu ameongea na kaongea mengi, lakini moja kati ya kauli ambayo pia nimeinukuu, anasema kuna watu ambao wanasema labda pengine angeenda kugombea kwenye chama cha upinzani, kwamba mpango huo hana, lakini akamalizia kusema kuwa pia hana mpango wa kugombea tena hata kupitia chama chake cha Mapinduzi.
Na. Kwamba Doto anatosha.
Doto anatosha, kwa maana akimaanisha kwamba Doto akipata nafasi hii atapewa mitano tena, kwa maana 2030
Muda ukifika
hana mpango wa kugombea tena.
wa kugombea tena.
Wewe kwenye nafasi yako ya uchambuzi ambao unayo leo sasa, tuambie mimi pamoja na mtazamaji anayetutazama, ni kauli ya kisiasa au pengine ni kweli anamaanisha kile ambacho amekizungumza? Kwa sababu pia ulikuwa ukimtazama, unajua mtu ukimtazama pia unajua hiki anachokizungumza kinatoka moyoni au la. Izungumzie kama mchambuzi.
Nikiwa nataka kulizungumzia hilo niangalie mchakato. Huyu anayezungumza alikuwepo kwenye mchakato ama hakuwemo?
Alikuwepo.
Kwenye mchakato alikuwemo, kwenye wale 12 waliochukua fomu kuhitaji kuliongoza jimbo la Ngara. Kwa bahati mbaya na nafasi haikuwa yake, kuna maneno ambayo wanatumia ambao wengi huwa hawapendi kusema walikatwa. Lakini sasa sijui neno gani ambalo labda tunaweza kulitumia, lakini hakupata nafasi ya kurudi au kuendelea na mchakato.
Hakupata nafasi ya kurudi au kuendelea na mchakato.
Watatusamehe tu kwa lugha hizo zishazoeleka za kukatwa, kuliwa kichwa ni kawaida, ni lugha za kawaida, japo sio kichwa hicho anachokitambua.
Ni lugha za kawaida za kisiasa.
Kwa hiyo nadhani kama asingekatwa labda yasingeongeleka hayo, lakini kwa sababu tayari hatuwezi tukazungumza nyuma na tukafahamu sisi sio mitume au hivyo. Anachokiongea sasa, nikija kwenye kauli yake, inawezekana akawa anamaanisha kwa upande wake, lakini siri kubwa anayo yeye. Lakini tukija kwenye upande mwingine tukiangalia ni kauli za kisiasa, yaani ni kauli za kisiasa,
Na hatutashangaa kuona akigombea tena.
bado ana haki kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katiba ya chama chake cha Mapinduzi bado inamruhusu, kwa sababu ukiangalia bado alikuwa ni mbunge ndani ya miaka 5, sasa ni mstaafu. Kwa hiyo ni mtu ambaye sio ana makosa, hapana. Kwa hiyo ni kauli za kisiasa, lakini kama amemaanisha pia, muda ukifika nadhani ndio itaeleweka zaidi, kwa sababu tukianza kuzungumza hapa, yeye amezungumza tu, labda ukute ameamua kuzungumza, maana mambo mengi yapo na sisi tuko Ngara tunafahamu kuondoa maneno ina yale ya waliosema kwamba atakao kuhamia.
Labda kuondoa maneno
Kauli zilikuwa nyingi, sasa tunafahamu waliosema ataenda ST wapi. Kwa hiyo leo amevunja mzizi wa fitina kwamba haendi chama chochote, na tumeona amepewa pia pale pale kwamba ameombwa awe campaign manager, umeona wa kuweza kumnadi kuzunguka na mgombea Doto Bahemu maeneo yote ya wilaya ya Ngara, yeye akiwa kama campaign manager wake.
meneja kama.
Hilo inaonekana amelikubali.
Cha kumalizia sasa, yapo mengi ya kuzungumza, lakini cha kumalizia nizungumzie hili swala la makundi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Unadhani pengine kauli ya Doto ambaye ndo amepewa nafasi ya kupeperusha bendera ya chama hicho, je, kauli hiyo inatosha kuvunja makundi ambayo yamekuwepo? Kwa sababu tunaona hata kupitia mitandao ya kijamii bado kuna watu wanaandika maneno ambayo bado yanaashiria pengine Wana imani katika makundi waliokuwepo, licha ya kuwa tayari pengine makundi yale tayari inaonekana yameshavunjwa. Tumalizie hapo kwenye kauli ya kuvunja makundi.
Makundi yanavunjika au yanavunjwa, lakini sio kwa urahisi sana. Kwa nini? Unajua, mimi ninapokuwa labda wewe ndo mgombea ambaye nilikuwa nakuamini, alafu baadaye ikatokea akashinda mwingine, na mimi nilikuwa na yule mwingine na watu wake ambao walikuwa wanampigania. Sasa leo hii mimi nikienda upande ule, wakati huo wa kwangu amesha, nilikuwa namgombania na nampigania, amekosa nafasi, amepata yule mwingine, wale wakulu wanaweza kaingiwa na wivu au donge. Kwa hiyo wakiniona sasa naonekana kama kukubaliana na chama kinavyosema. Nadhani Chama cha Mapinduzi kinasema baada ya hapo wote tutakuwa kitu hiki kimoja na kupambania kula za kuanzia ngazi ya udiwani, ubunge na urais.
Kimoja. Kwa maana ya kupambania chama chao.
Lakini sasa makundi yanavunjwa, lakini kuna kauli bado ambazo zinaongelewa na baadhi ya watu, sio wateule, lakini baadhi ya watu.
Wapambe.
Wapambe nuksi bado wanazo, na sio jambo jema kwa mujibu wa chama chao. Wanatakiwa wakubaliane na hali halisi kwamba watu hamwezi mkakubaliana kuwa kitu kimoja na
Na katika kushindana pia ni kwamba wanashindana wengi, lakini anatafuta mmoja.
mmoja. Na siku zote mimi nasemaga mkubaliane kuto kukubaliana, yaani mkubaliane kuto kukubaliana, kwamba hamwezi mkawa kitu kimoja. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba hatukukubaliana, lakini tunakubali kwamba hatukukubaliana,
Na mwenye zamu yake lazima apate nafasi.
napata nafasi. Na mwisho wa siku kama chama chao kinawaelekeza baada ya yote wavunje makundi, basi wayavunje, mwenye kinyongo chake basi watafutane wenyewe private wamalizane. Tunasubiria vyama vingine sasa kama sisi waandishi.
Cha kumalizia, labda una kitu gani cha kumshauri Dotto kutokana na mchakato ambao atakuwa nao, lakini hata baada ya kupata nafasi hiyo?
Kwanza watu watasema nimejipa umuhimu kwamba nimeanza ushauri sasa, lakini mimi ni kama mwandishi wa habari sasa.
Na ni kama mwandishi habari lakini mchambuzi na unaona mbali pia.
Kama mwandishi wa habari, kama mwandishi wa habari, na Dotto ni mwandishi mwenzetu kwenye tasnia, alikuwa ni mkurugenzi wa vipindi pale kwenye media kubwa sana.
Na amesema sasa anahamisha makazi, kila kitu na ajira yake ni jimbo sasa hivi.
Hapa ni jimbo la Ngara kwa sababu ndo anawatumikia. Mimi hapa nikipata nafasi ya kumshauri hapa, nadhani atakuwa anaitazama na kumshauri.
Ndio umeshapata nafasi sasa.
Cha kwanza, Ngara mimi na muda ambao nimekaa hapa muda mrefu, nafahamu tabia zetu, na mimi nishakuwa mwana Ngara. Watu wana tabia ya maneno maneno, kutoa huku kupeleka huku. Kwa mtu anaweza kupeleka neno kwake, labda atapata kupendwa na mwingine yule alompelekea kumsilibia tu asipendwe. Kwa cha kwanza asisikilize sana maneno ya watu wapambe.
Sasa hapo unazungumzia wapambe ni machawa. Machawa.
Kuwa chawa sio shida. Kuwa chawa sio shida. Kuna maana hapo kuna wapambe alafu kuna chawa. Chawa anaweza kumpigania hapo, bora chawa kuliko mpambe.
Kwa bora yupi sasa?
Wapambe looks.
Sasa kwani chawa sio mpambe?
Chawa ni kama mtu ambaye ni wa public relations. Tunasema wale manini wanaitwaje wale? Watu ambao wamesomea PR, Yaani yeye anataka kukusafisha wewe hata kama kwenye sehemu chafu.
Mahusiano.
Yaani anajua kabisa wewe hapa umepigwa, anasema hamna, hujapigwa. Uko vizuri. Umeumia, anasema hujaumia. Hivyo. Kwa hiyo cha kumshauri ni kwamba hayo kwenye maneno maneno, lakini pili, kuna namna fulani ambayo wilaya ipo, nadhani mwenyewe anatambua kwenye makundi. Nitarudi pale pale. Makundi tukiacha unafiki, makundi bado yanaonekana. Ukipitia mitandao ya kijamii ukiona watu, kuna watu wanasema fulani sisi kuongea na alikuwa timu fulani. Ajitahidi sana kukaa na watu wote, yaani asiseme hawa wa kwangu hawa sio wa kwangu. Nadhani alishazungumza, lakini kwa ushauri ni kuwa mbunge wa wote, na bado hajateuliwa rasmi na kuapishwa, lakini kwa siasa za Ngara uhalisia wake tukiangalia, mimi sio mtabiri.
Kuna Ruzinge pale.
Nimemsikia bwana mzee wa ubwabwa Chauma kachukua kimya kimya.
Kuna Ruzinge pale kafuta fomu. Japo kachukua kimya kimya. Hakutushirikisha sisi Simamia.
Sisi mara zote tunasema kama hatujaitwa hatujishobokeshi, tunasema ukiitwa itika. Na sisi pia tumeingia kwenye watu walituona tuna upande, Jambo ambalo sio sahihi kwenye list, jambo ambalo sasa tunaweza tukawaambia hapa, nadhani hata Uncle G utakuwa shahidi.
Tumeweka mpaka kwenye list.
Sisi mara nyingi tunafanya kazi na mtu yoyote.
Ya ukitupa kazi tunafanya.
Media yetu haichangamani na chama wala
Na hiki tulichokifanya natamani hata Ruzigi angetuita, kama kuna mtu anavuta fomu ya ACT Wazalendo atuite.
Yaani asihofie, sisi hatuna upande. Yaani sisi tunafanya kazi na mtu yoyote, ila ukitupa samani na sisi tunaonyesha ile samani, kwa sababu kuna wakati unaweza ukajipeleka alafu ukaambiwa umejipeleka, umevamia, kwa sababu tunafahamu yalishatukuta, yameandaliwa na watu, hata kama ni ya public, lakini mtu kaandaa tukio lake.
Tulionayo. Umevamia shughuli za watu. Ni matukio binafsi yameandaliwa. Kaandaa, sio ajali hiyo.
Kwa hiyo ni kitu ambacho binafsi kwanza wafahamu sisi hatuna upande. Simamia TV ni chombo huru kabisa. Uwe chama chochote, uwe dini yoyote, sisi tunafanya kazi na wewe.
Dini yoyote, rangi yoyote, kabila lolote.
Sasa usipotupa kazi, usitulaumu kwamba hatujaifanya ili hali haujatuambia. Japo sisi kazi za jamii tunafanya, kazi za wananchi huko chini sisi tunaenda, kwa sababu wananchi wale wanategemea sisi ndo tupaze sauti. Sisi tuna ni voice of the voiceless. Kwa sisi tunafanya kazi wasio na sauti, wananchi tunawazungumzia, lakini kwa viongozi wakitupa taarifa tunaenda.
Voice, sauti ya watu wasio na sauti.
Maana kuna sehemu unaweza ukaenda ukaambiwa wewe hujaalikwa, wewe usije, kaa nje.
Kaa nje bwana. Tukio letu hili.
Sawa. Tukio la kwetu hili. Kuna sehemu nilienda au tulienda wote tukaambiwa bwana, hii kazi maalum.
Kazi maalum hamtakiwi
Alafu ni mwandishi mwenzetu. Sasa kwa kuanzia hapo tukawa na hofu sasa. Kweli mtu kama hajakupa kazi unaanza kuogopa, huu nitazalilika au inakuwaje?
usiende kudhalilika.
Lakini sisi tuko huru na kama hivi tumefanya kazi. Watu maneno maneno walisema jamaa sijui amsupport. Sisi binafsi hatuna upande kabisa, na ukituita tunaitika hivyo, kwa sababu hiyo ndo kazi ambayo tulikuwa nayo ya kihabari na tunafanya kazi kwa misingi, lakini pia tunaangalia pia media house yetu inasemaje.
Ukituita tunakuja.
Maana kuna mtu sio kumuuliza unafahamu media house?
Hawajui wengi.
Kunijibu. Na hii ni kwa nadhani kwa waliosoma waandishi wenzetu wanafahamu media house ni nini. Kama hatujafanya kazi yako hujatuita, usitulaumu. Tunaomba tutafutane, ofisi zetu zipo Kabanga, ukitutafuta na kwa kauli yetu, naomba iwe kauli mbiu yetu, ukituita tunaitika.
Tunaitika.
Usipoitwa usiitike.
Usiponiita siitiki.
Sasa nikiweka kibwagizwa Uncle G, sisi wakati tunakuwa, sijui kwa upande wenu kule pwani, sisi ilikuwa tunasema ukiitwa na mtu ambaye hujamuona au umjui usiitike.
Siitiki.
Wanasema unaweza ukachukuliwa sauti yako au usiongee au ukafariki. Tulikuwa tunaamini sababu vinyamkela au vibwengo, majini, mashetani.
Majini.
Kwa hiyo ilikuwa ukiitwa kwanza unabidi usubiri uitwe hata mara tatu.
Na ujue sauti ya nani.
Ili sauti kwanza usikilizie huyo ananiita ni nani. Umeona? Sasa kumbe na wewe unaifahamu.
Hiyo naifahamu.
Kwa hiyo huwezi ukaitika itika wakati hujaitwa na mtu ambaye
Unajua pia kwenye kazi yetu, unajua kwenye kazi yetu pia kuna wakati ukiitwa sauti uielewe hauendi kwa sababu unaweza kaenda kumbe ni watu wabaya wanataka kukufanyia ubaya.
Kwa hiyo sisi pia tunafanya kazi kwa misingi ya kiuandishi wa habari na kiutaratibu. Tunafahamu sisi ni professional, tumeenda shule, tumesoma na tunafanya kazi bila uonevu kabisa. Ukiona tunakuonea basi ujue ni mawazo yako kwamba unaona umeonewa au una matatizo.
Au na matatizo yao.
Sisi hatukuonei na hatuonei mtu yoyote. Binafsi niseme tu ni tunampongeza mwandishi mwenzetu, mwandishi wa habari, kuwa nafasi ya kugombea ubunge, kupewa nafasi, kuaminiwa na chama kikubwa, chama namba 1 nchini Tanzania.
Na waandishi wa habari sisi tuna nguvu na hata Mkapa pia alikuwa mwandishi wa habari.
Alikuwa mwandishi wa kwa kupata mwenzetu ambaye anatuongoza ataenda kwa wilaya ya Ngara, mimi moja kwa moja, japo kuna Chaumma, kuna sio wavunji nguvu, lakini tutaona sanduku la kura linasemaje mwisho wa siku. Tumeshaona tumepata mwandishi wa habari ambaye ana mwenye professional hiyo kwa upande wa Chama cha Mapinduzi anapeperusha bendera. Sisi kwa sababu ni mwandishi mwenzetu pia tunampa hongera, alijaribu akaaminiwa na chama.
Zaidi tunasubiri matokeo ya Oktoba.
Matokeo ya jumla kwamba pale Oktoba nani anakuwa nani, na sisi kama Simamia TV tupo lazi na tuko tayari kufanya kazi na mtu yoyote atakayepita.
Na yoyote atakayepita ambaye wanangara watasema huyu ni wetu,
Yaani watasema huyu tunamtaka Ngara, yoyote yule, sisi hatuna upande, na tukifanya kazi na chama kingine usichukie. Sisi sio chombo cha chama, sio chombo cha mtu fulani.
sio cha chama.
Yoyote akitaka kufanya kazi na sisi, milango iko wazi na taratibu zetu, nadhani ukitutafuta Tutakupa utaratibu wetu namna gani sisi huwa tunafanya kazi, lakini kwa matukio ya kijamii yale ambayo ya wananchi, watu wana kero sijui za nini, sisi mara nyingi tunaenda huko. Yaani tukisikia tu wewe tutafute, tunakuja huko. Kwa ni hivyo Uncle G, nadhani.
Mimi nadhani tumemaliza kipindi chetu, kimeishia hapa. Pia mtazamaji, kama huja subscribe, subscribe, lakini pia endelea kufuatilia vipindi vingi ambavyo vinapatikana hapa Simamia TV.